Unaambiwa sijui what is sijui colonial economy, yani colonial economy hapa what is unapomaliza hivi huku usitegemee huku maandishi na huku maandishi yanapotea, ila unapoelekea kusoma unayaona, ila unapomaliza huku is what is colonial yanapotea yote.
Mm. Mm. Utayakuta. Eh.
Ukishamaliza kusoma kwenye huku mwishoni ndio yanarudi tena.
Eh. Ah. Ehe, ehe.
Unaona kilichotokea, ndio yanarudi tena.
Mhm. Mm.
Hapo maana nilikuwa mara ya kwanza kupata hiyo shida.
Mm.
Hivi ni kweli na hivi ni mimi au?
Mm.
Nikarudia mara ya pili, maandishi yakawa yanapotea hivyo hivyo, ila nikimaliza yanarudi yote.
Mm. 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 Mm.
Acheni basi.
Mm.
Msimamizi anasimamia, naona.
Eh.
Na mimi nilikuwa na usongo sana wa ule mtihani ya kwamba niwazidi, yani nijitahidi niwe nipasue kabisa, nishike namba ya kwanza.
Eh. Upasue.
Kwa nini?
Mm.
Muda unaenda, kumbuka hapa.
Mm.
Ila mimi nimekali hivi, ni kweli bado nathibitisha.
Mhm.
Nasoma, nikawa sasa ni mtu wa kuthibitisha tu sasa.
Eh.
Mbona yanaruka ruka maandishi nini?
Mm.
Kuna nini?
Mm.
Ilitokea hivi. Mara ghafla nikaanza kusikia kichwa kinapiga hapa.
Mm. Kinapiga. Mm.
Macho akaanza kupiga, kipanda uso yani.
Mm. Mm.
Lakini na hapa hivi, hapa kwenye utosi kichwa kinapiga kweli.
Mm. Mm.
Hafla jasho likaanza kutoka mwili mzima. Nikaa kama nimenyeshewa mvua sasa.
Shati limeloa.
Nikaloa, nikawa nimekaa hivyo.
Mm.
Msimamizi akawa ameniona.
Mm.
Una shida gani?
Mm.
Akasema hapana.
Mm.
Mimi kuna vitu vimenitokea hapa sijui ni nini.
Eh.
Nini?
Mm.
Nikamwelezea.
Aha.
Sema hapana. Toka nje. Katoka. Tulia, baada ya nusu saa utafanya mtihani baadaye.
Eh. Eh.
Nikatulia pale.
Mm.
Nililia sana hiyo siku.
Mm.
Nililia sana sana.
Mm.
Kwa nini hili tatizo limetokea?
Mm.
Baada ya nusu saa nikawa sawa.
Ukawa vizuri.
Nikaenda kufanya, nikapewa kama nusu saa pia kufanya mtihani.
Eh.
Tambua wiki iliyopita, yani sikusoma kabisa.
Mm.
Nikajaza tu hivyo hivyo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikajaza tu hivyo hivyo, sijui, lakini nilijikuta nimepasa.
Mhm.
Yaani nilikuwa kama nilishika kama namba ya 5. Unajua kwenye madarasa yale unakuta kuna watu kabisa unajua kabisa hawa ndo vipaumbele, yani wana uwezo sana darasani.
Eh. Mm. Na una uwezekano mkubwa sana wa kufaulu.
Ila nilikuja kuangalia hawajanizidi sana, maksi zao zilikuwa kwenye ile daraja B.
Mm. Kwa hamkutofautiana sana.
Hatukutofautiana, nilifurahi sana.
Eh.
Ila sikujua nimejibuje huo mtihani.
Mhm.
Nilipata tu ujasiri tu wa kujaza tu kiuwezo uwezo tu.
Kujaza jaza tu. Mm.
Lakini nilikuwa nao tu karibu.
Mhm.
Sema poa.
Mm.
Siku moja natoka shuleni kufanya majaribio.
Mm. Mm.
Niko na kabaskeli kangu kadogo hivi. Vile vibaskeli vya 150,000 vile.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimeshanunua.
Mwaka gani hiyo?
Mwaka wa 2009.
2009. Aha.
Unaona.
Mm.
Ninatoka shule, naenda nyumbani sasa, natoka kule
Mm.
kujisomea kule.
Mm.
Kwa sababu ilikuwa inafika sehemu tunatakiwa urudi shuleni kufanya majaribio, aidha hata michezo, kucheza cheza mpira.
Mm. Mm.
Mimi siku moja narudi,
Mm.
mle njiani nikakutana na upepo mkali sana.
Upepo.
Upepo
Upepo huo ulikuwaje?
yani kilikuwa kama kimbunga, unaona.
Mm. Mm.
Na mimi nilikuwa spidi mbaya, naenda nyumbani.
Mm.
Si unajua vijana, nimejitungua kweli baskeli yangu tena.
Eh, eh. Mm. Mhm.
Nikakutana upepo ghafla,
Mm.
kile naenda kuuvagaa tu, nilijikuta baskeli nimeshaiacha kama kule kwenye mti.
Mm. Eh.
Mimi niko hapa
Umelala chini, umesimama au imekuwaje?
nimeshaanguka vibaya mno.
Kwa hiyo ilikupiga ile upepo ule.
Ule upepo sijui ndio hivyo, ajali ilitokea tu.
Mm.
Ila mimi ninachokumbuka ilikuwa ni kimbunga kile.
Mm.
Nilipo Kilipofika tu kwenye karibu na usawa wangu, nikawa mimi nimeanguka chini.
Mm.
Nikaanguka. Kuangalia baskeli imeacha kama kule.
Mhm.
Lakini papo hapo sikujua kama nimeshaumia. Yaani ile ufahamu nakuja kuangalia baskeli iko kule.
Mm.
Na ni kweli najua nimepata ajali.
Mm.
Ila nilisimama, nikaenda kuchukua ile baskeli, bado nikaendesha.
Mm. Mm. Ukaendesha.
Nikaendesha.
Mhm.
Ile nakaribia tu kufika nyumbani.
Mm.
Napiga kona ile ya kuelekea nyumbani.
Mm.
Mguu ukakataa.
Mguu. Mm.
Nikajikuta nimesha, kumbe nilipata ajali mbaya sana.
Mm.
Nilivunjika huu mguu.
Ulivunjika?
Ili goti, yani kuna mguu kwenye kiungio hapa.
Mm.
Ilivunjika.
Okay.
Nilipata ajali kubwa.
Mm.
Kuja kuangalia hivi, kuna kidonda kikubwa sana.
Mm.
Pia na shimo, kulikuwa na shimo, yani kama mguu umevunjika alafu kuna shimo, kile kidonda kile.
Yeah. Mm.
Ama kwanza nilipoangalia tu mimi mwenyewe
Mm.
nikasalenda kabisa hivi mtu anawezaje kuendesha baskeli kutoka kule mpaka huko alafu ndo anajua ameumia?
Mm. Mm.
Lakini sikujali, nikamwambia mama, mama mimi nimepata kuna shida hapa. Umefanyaje? Nimepata ajali.
Mm.
Nimeanguka eh. Akakimbilia first aid ile, akaenda kuchukua ndani sukari.
Mm. Mm.
Sukari ilikuwa imejaa kabisa kiganjani hivi.
Sukari hii ambayo tunakula.
Sukari kabisa ambayo tunawekea kwenye chai.
Mm. Mm.
Akaweka kwenye hili shimo.
Mm.
Yote iliisha.
Shimo lilikuwa linaonekana ndani, linaenda ndani ile.
Yani alafu sasa shimo linatoa maji.
Mm.
Yani kile kidonda kinatoa maji.
Mm.
Ila ikimwagika ni damu.
Okay.
Sijui ni ule uloto wa zile mifupa zile.
Mm. Mm.
Akaweka sukari yote ikajaa.
Mm. Ni dawa hiyo.
Inavyosemekana ilikuwa ni huduma ya kwanza yeye kwake, yeye ni dawa.
Mhm.
Mimi sikujua.
Mm.
Ila si unajua kama umepata ajali hivi chochote atakachokiweka ni sawa.
Mm. Mm.
Unaona.
Mm.
Nikaanza kuugua sasa. Hakuna kutoka ndani.
Mm.
Maana huu mguu sikuweza tena kuamka.
Mm.
Ni mtu wa kunyoka tu hivi, yani nimenalala tu.
Au kunji.
Au kunji, naletewa chakula mle ndani.
Mm.
Unaona. Nalala tu hivyo.
Mm.
Kumbuka tunasoma ili tufanye tena NECTA.
Mm. Mm.
Kabla, yani ilikuwa kama wiki mbili baadaye tufanye NECTA. Mimi ndo nikapata hiyo ajali sasa.
Mhm. Mhm.
Nikawa ni mtu wa kulala tu.
Mm. Kwa matatizo yalikuwa yanatokea unapokaribia issue zako za academic sana.
Yeah.
Mm.
Napokaribia vitu, yani mitihani ile ni muhimu sana.
Yeah.
Usipofanya si hauingii tena, hauingii darasa jingine.
Eh.
Unaona.
Mm.
Mimi nikaa ni mtu wa kulala tu, kulala, kulala.
Mm. Mm.
Fikiria nini hichi?
Mm.
Baadhi ya marafiki wakawa wanakuja kunicheki.
Mm.
Nini? Ambia bana nipata ajali bana.
Mm.
Lakini ikawa inafika sehemu mguu ukitaka tu kupona hivi unarudi upya tena.
Mm. Mm. Mm.
Unarudi upya. Ndugu anasema wanipeleke hospitali.
Mm.
Lakini wakiondoka tu kwamba waanze wafuatilie, wafanye taratibu zile za kunipeleka hospitali.
Mm.
Kama kuna kitu kinaniambia kwenye kichwa.
Mm.
Acha, hakuna, usiende hospitali.
Mm.
Usiende hospitali. Moyo unakataa.
Mm.
Nakumbuka waliwahi kusema, waliwahi kuja kunibeba sasa wanipeleke hospitali.
Mm.
Mimi nikataa, maana kuna kitu kinaniambia usiende hospitali, utakatwa mguu.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Nakataa.
Mm.
Sema hapana, mimi na nitapona tu hivi hivi.
Mm.
Hamna, yani hapa lazima mguu.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Mguu kaa ni mguu.
Yeah.
Yani stoki mpaka mtihani umekaribia sasa kwamba kesho tunaenda kufanya mtihani.
Mm.
Ndio nikaa nimetafuta watu wakanibeba kwenda shuleni kufanya mtihani.
Mm. Una mguu wako hivyo hivyo.
Na mguu hivyo hivyo.
Mhm.
Nimewekwa kwenye chumba cha mtihani.
Mm.
Nikagawiwa tu pepa kama kawaida.
Mm.
Watu wananishangaa maana yamekuwa ni matukio sasa yani.
Yeah. Mm.
Mimi mwenyewe mpaka inafika nimeshaanza kukata na tamaa sasa. Mbona hivi sasa?
Yeah. Mm.
Nimeenda nimepewa karatasi nianze mtihani.
Mm. Mm. Mm.
Tatizo likajirudia.
Maandishi.
Maandishi.
Mm.
Alafu kwanza yani ile unapewa tu karatasi.
Mm.
Kipanda uso kinaanza kutokea, unaona, kichwa kinaanza kuuma,
Kinaanza. Mm. Mm.
ile naanza tu kusoma sasa maandishi vivyo hivyo yakawa yanapotea.
Mm.
Ndio nikajua kumbe hili ni tatizo.
Sababu limejirudia kwa ukaliamini sasa kuna kitu.
Kama kwenye nikaamini basi hapa kuna kitu.
Mm. Mm.
Kwa nini mimi hivi hivi?
Mm.
Yaani nilikuwa nimeshaliamini lakini sikuthibitisha kwamba itatokea na leo, kwa sababu mimi kipindi ilifika sehemu nilikuwa nasoma sasa, nashika daftari hata nyumbani nasoma.
Mm. Mm. Mm.
Nikitaka tu kusoma daftari nyumbani, niko nyumbani.
Mm.
Zamani matukio yalikuwa yanatokea ukiwa shuleni, nikiwa shuleni ndo kinatokea hicho kitu.
Mm. Mm.
Lakini ikafika sehemu nikishika tu daftari nikiwa nyumbani sasa naanguka chini.
Mm. Mm.
Kuna kitu kinabana hapa.
Mm.
Kama mchango unakuja unabana hapa.
Eh.
Naanguka chini.
Mm.
Inatoka jasho jingi sana.
Mhm.
Sasa ule ubaridi wa pale chini, unajua chini kuna kibaridi fulani.
Eh.
Mfano kama ni saa 12 za jioni, chini kunakuwa na kaubaridi fulani.
Mm. Mm.
Ukivua nguo zote ukalala chini, ndio kale kaubaridi sasa.
Mm. Mm.
Ndio yani ndio kaka anarudisha uhai wangu.
Mm.
Maana paki ule mchango kibana hapa, aisee ni kufa.
Unazinduka. Mm. Unakufa eh?
Yaani naona kabisa naenda kufa sasa.
Mm.
Yaani pumzi hamna, unakata kabisa, unazimia hata kwa muda.
Mm. Mm.
Lakini akili inakuwa kuna mle ndani, yani kuna kitu kinakwambia vua shati haraka haraka.
Mm.
Navua.
Mm.
Lala chini.
Mm.
Nalala.
Mm.
Kilala pale, baada ya kama ya dakika 5 ubaridi ule uliokuja ndio naokoa maisha yangu.
Mm.
Na sasa mimi nilikuwa ni mtu wa machale sana. Kuna kitu yani kama kulikuwa na kitu fulani kinaniongoza.
Mm.
Nikifanya hivyo ikaenda sehemu sasa kwamba kuna kitu kinaniambia usishike daftari sasa.
Achana nalo.
Achana nalo.
Mm.
No.
Mm.
Sasa yalitokea yale, nilikuwa nimeruka kidogo, yalitokea hayo matatizo, bado hatujafanya NECTA.
Mm.
Sasa nimeenda kufanya NECTA, najua kabisa kwamba hapo kuna tatizo.
Eh.
Ila nasema sasa kwamba je, nitakutana na lile tatizo tena la kuruka yale maandishi, yale maandishi kutoonekana.
Aha. Aha.
Nilienda, lakini nilipofika ni vile vile yakajirudia.
Yakajirudia. Mm.
Kumbuka hapo nimeenda kufanya NECTA.
Mm.
Nimeshasoma na topic zote za form 4. Hapo niko form 3.
Mm.
Yani hapo form 2 niko namaliza.
Mm.
Lakini bado nilikuwa nimeshasoma topic za form 3.
Mm.
Na
Mhm.
ikatokea hiyo hiyo. Sasa kulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mr. Rono.
Mm.
Alikuwa ni rafiki yangu sana.
Mm.
Kwanza tambua kipindi sisi tunasoma shule na mdogo wangu, tulikuwa tunasoma kwa msaada shirika fulani.
Mm. Eh.
Yule mwalimu alitokea kunipenda sana mimi, alinielewa sana, maana kuna baadhi ya story nilimuelezea maisha yetu, akatokea kunipenda sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli alikuwa ni second master, akafanya mchongo.
Mm.
Kuna shirika fulani pale lilikuwa linasaidia sa watu wenye wasio na uwezo, yani watoto wenye mazingira magumu, ndio kama ametuweka mle.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tulipia ada.
Mlikuwa mnasomeshwa.
Tulikuwa tunasomeshwa. Lile shirika linakuja linatupa msaada, hata nguo za shule nini, mikoti unavaa hivyo hivyo.
Mm. Mm. Mhm.
Na lakini kuna muda lile shirika ikawa ni shida kulipa, maana walikuwa sijui hawajanani sana.
Mm. Eh.
Globe, ilikuwa ni Globe Fund lile.
Mm. Global Fund.
Globe Fund ilikuwa linajitokeza kusaidia mpaka huko.
Eh.
Unaona. Sasa ikawa shida.
Mm.
Ikawa shida aje? Kwa sababu ilikuwa na sehemu unapita hata mwaka mzima hawajalipa michango ya shule.
Mm. Eh. Eh.
Sasa mwalimu yule ikafika sehemu akaanza kuchukia sana.
Mm. Mm.
Sasa hawa kweli wanasoma lakini mbona watu hawa hawasaidii?
Mm. Mm.
Michango zinajirudia hawajatoa, inakuwaje?
Mm. Mm.
Sasa hiyo ilipelekea mpaka mwalimu kuanza tena kutuona sisi wa kawaida sana, yani akawa alikuwa rafiki yeye nia ya kuwa karibu ikapungua.
Morali ya kuwa na nyie karibu ikapungua. Mm.
Sasa mtihani ile siku moja ile NECTA sasa tukafanya, na alikuwemo msimamizi ndio huyo huyo Rono, na yeye alikuwepo, alikuwa anasimamia.
Eh.
Ndio kama amejua sasa matatizo yangu.
Mm.
Nikamweleza kweli mimi hata moko nilifanya hivi hivi, maandishi yakawa naruka ruka, sioni.
Mm. Mm.
Unaona.
Mhm.
Na tatizo hili leo limetokea hivyo hivyo.
Mm.
Unaona, kwanza nimepata changamoto nyingi, naanguka kule nyumbani, nikishika daftari naanguka chini.
Mm.
Nataka kufa.
Mm.
Lakini kuna yani Mungu tu ananisaidia na narudi tena kwenye uhai. Lakini tokea kipindi hiyo nimekuwa nimekipata matatizo kama hayo.
Yeah.
Nikasema sasa mbona siku nyingi ulikuja niambie? Nikasema hapana, unajua huwezi tatizo limetokea tu unamwambia tu mtu.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, mimi niliona kwanza nisubiri kwanza labda ili niamini kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Kwa sababu ilikuwa ni ngumu kuamini tatizo labda limetokea siku moja utaamini.
Yeah. Mm.
Sema
Mm.
sasa tunafanyaje? Sema ndio hivyo tena.
Mm.
Yaani tena hiyo siku bana hata sikusoma, sikujibu kabisa hiyo paper.
Mm. Ukujibu kabisa.
Sikujibu kabisa.
Mhm.
Ilikuwa shida.
Mm.
Mwalimu Lona akasema hapana.
Mm.
Weka kesho utakuja asubuhi ufanye huo mtihani.
Mm.
Lazima ufanye, utaachaje?
Mm.
Akasema wewe nenda tu nyumbani kwanza ukapumzike, kesho utakuja.
Mm.
Nikaenda.
Mm.
Nilipofika nikasema hapa labda nimepata chance sasa, labda nisome somo. Tambua mimi hapo mguu haujatengamaa.
Ehe.
Yaani naenda tu nimechukuliwa na watu wamenipeleka shuleni kwenda kufanya huo mtihani, niko na watu wakanirudisha.
Mm. Mm. Mm.
Bado sasa mguu yani tena na malaria kwa mbali, nilikuwa na homa kali.
Mm. Mm.
Wakanirudisha nyumbani, nimekaa nyumbani kalala.
Yeah.
Nikasema hapana, labda nitumie fursa hii, labda nijisomesomee. Mfano kama hili somo la kesho hili ni gumu, ngoja niangalie.
Mm. Mm.
Niliposhika tu tatizo limeshakuwa
Mm.
yani nisiguse daftari. Nikagusa ile daftari ghafla
Mm.
hiyo hali ikajirudia.
Mm.
Yani kile kitendo cha kushika daftari sekunde kadhaa nikaanguka chini.
Mm.
Sina nguvu.
Mm.
Pakabana hapo, mchango kaingia hapo kabana.
Mm.
Hivyo hivyo.
Mhm.
Nikasema hapana.
Mm.
Hapo sasa hiyo siku kuna dada yangu mmoja alikuwa amekuja pale nyumbani sasa
Mm. Mm. Mm.
kumsalimia mama, naye akaliona hilo tatizo.
Mm.
Oi, mbona tatizo imekuwaje?
Mm.
Hamna kakaangu mbona anataka kufa kabisa. Ha?
Mhm.
Alikuwa hajajua chochote, maana nilikuwa ila wengine walikuwa wameshaanza kujua sasa, walikuwa wameshazoea sasa ile hali.
Mm.
Mama inatokea tu labda niko naongea na watu, kitu kinakuja kinabana, naanguka chini.
Mm. Mm.
Walikuwa wengine wameshajua. Sasa yule dada alikuwa hajajua,
Yeah.
akashangaa sana.
Mm.
Kwa nini? Mimi hapo namsikia kwa mbali,
Mm.
ila siko hapo hapo. Yani nalaumu sana na moyo wangu unaumia sana.
Mm.
Siko hapo, yani nasikia sauti yake kwa mbali sana.
Mm.
Kuna kitu kikaniambia vua haraka haraka shati. Nikavua hivyo hivyo
Mm.
kabla kama ya, yani baada ya dakika kama 5 hivi uhai tena ukajua.
Mm.
Sasa mimi ikawa ni mtu wa kukata tamaa sasa.
Mm.
Sasa haya matatizo yote yanatokea. Tatizo kwa nini mimi?
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Alafu mimi mbona ni mstaarabu sana? Mbona kwa nini sasa haya matatizo yanatokea?
Yeah.
Nikawa nakosa imani kabisa.
Mm.
Wakanichukua kesho yake
Mm. Ambako teacher alisema urudi.
nikafanya mtihani. Maana alisema nirudi nifanye mtihani. Lazima nifanye mtihani wa NECTA.
Eh.
Karudi.
Mm.
Karudi. Kweli hiyo siku nilifanya.
Mm.
Lakini nusu saa, yani kikawaida nusu saa yani ukienda kufanya nusu saa lazima ule mtihani kusumbue.
Mm. Mm. Mm.
Lazima ugue au maandishi afutike futike.
Mhm.
No. Haki inaniambia subiri nusu saa. Hiyo siku sasa ni kuna kitu kama kilimsema subiri nusu saa
Mm.
ndio fanya mtihani.
Mm.
Mtihani nimeshapewa kabisa.
Mm.
Nikakaa nimeweka pale mtihani nikakaa tu hivi hivi.
Mm.
Kwa nini ufanye mtihani? Nitafanya tu.
Mm.
Nusu saa ikaisha.
Mm.
Nikachukua daftari, maandishi ya kurukaruka yakawepo vizuri.
Yakawepo vizuri.
Nikafanya hivyo, nikafanya. Tambua naumwa sasa.
Mm.
Na sina yani na mimi nafanya tu bana itakavyokuwa.
Mm. Mm.
NECTA nikamaliza kufanya.
Mhm.
Ila na penyewe Matokeo yangu yalikuwa yanaridhisha pia.
Mm.
Unaona.
Mm.
Lakini sasa mimi hasira, nikapata hasira sana.
Mm.
Akili inanionyesha sasa kwamba kuna kitu
Mm.
kimefanyika kwenye maisha yangu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kuna kitu kinaniambia hakuna, acha shule.
Mm. Mm.
Acha shule.
Mm.
Na mimi kutokana na matukio yote yaliyonikuta nikawa nimekata tamaa ya kuendelea na shule.
Mm. Yeah.
Ila akili kuu iliniambia, yani niliona kabisa kwamba nikiacha shule sina shida, kutakuwa na matatizo haya.
Mm.
Ni kweli.
Mm.
Nikawaeleza kesho yake. Baada ya kufanya sasa nimeenda mpaka form 3.
Mm.
NECTA nimefanya hivyo nikaonekana yameridhisha kidogo.
Mm.
Nikaenda form. Sasa ile naelekea kumaliza ndio moyo ukaja kusema acha shule.
Mm.
Maana tatizo lilianza kuwa kubwa mpaka nikawa nakata tamaa.
Mm.
Yaani shuleni ni sitamani kitu kinaitwa shule.
Mm.
Form 3 hapo nimesoma, yani sitamani shule.
Mm. Mm.
Nikaa ni mtu wa kutoenda shule.
Mm.
Maana mimi nikaenda shule ni shida.
Mm.
Nikisoma daftari ni shida.
Mm.
Nikishika daftari hata nyumbani. Wewe jifikiria mpaka tukio linaanza mpaka nyumbani, ukiwa nyumbani.
Mm.
Kweli?
Mm. Mhm.
Na ni kifo kabisa, yani yani unaona kabisa
Mm.
unaenda kufa kabisa.
Mm.
Unaona kabisa unaongea na kuzimu kabisa huko.
Mm.
Pana, nikasema pana. Nikamwambia ndugu bana, mimi hivi na hivi.
Mm.
Mimi naona
Mm.
kama msiponisaidia mimi naacha shule.
Yeah.
Kwa sababu mimi nimeshawaelezea sana shida.
Ukawaambia hivyo. Kwa nini hamnisaidii?
Kwa nini hamnisaidii?
Mm.
Maskini ya Mungu, sijui kulikuwa na nini hapo katikati.
Mm.
Yaani hata ukiwaeleza ndugu wanakushambulia wewe.
Mm. Mhm.
Kwambia kwani wewe labda utakuwa na matatizo yako tu binafsi.
Mm.
Wewe nakuwaje tukio kama hili? Hili tukio mbona tujai kusikia?
Mm.
Hapana, labda tu hutaki shule. Hutaki.
Mm.
Sema hapana. Mimi nimeona mangapi?
Mm.
Nimeona mangapi? Mara ngapi mimi nimeanguka hapa?
Mm.
Umeona ajali zote hizo, mimi unafikiri na sipendi shule?
Mm. Mm.
Na ni kweli watu wanajua kabisa, ndugu wote wanajua mimi nilikuwa napenda shule sana.
Mm.
Lakini kwa nini nasema hivyo?
Mm.
Unaona?
Mm.
Hawakunielewa, maskini ya Mungu.
Mhm.
Hawakuelewa kabisa.
Mhm.
Mimi nikasema, akili ikaniambia usije kuendelea na shule tena.
Mm. Hivyo vitu vinakwambia hivyo. Mm.
Yaani kwenye ubongo kuna kitu kinasema usiendelee na shule.
Mm.
Na ni kweli nikaacha. Lakini nilipoacha
Mm.
yale matatizo yakakata kabisa.
Mambo yakawa vizuri.
Kuugua hamna, fanya nini?
Mm. Mhm.
Yakawa ila sasa kuna mwalimu mmoja, mguu ulipona, ila kwenye baridi mpaka sasa hivi, kwenye yani mvua ikianza kunyesha naanza kusikia kuna maumivu ndani.
Na mguu ulipona? Mm. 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 Ah, okay. Mhm. Mhm.
Lakini sasa hivi kidogo
Mm.
matatizo kama hayo hayapo sasa hivi.
Mm. Mm.
Unaona? Mguu ulipona.
Mhm.
Nikamaliza shule.
Mm.
Ikabidi nioe.
Koa.
Nilipoacha ile form 3
Mm.
nikaona nifanyeje sasa hapa kijijini?
Mm.
Maisha yangu nitaendesha vipi?
Mm.
Tayari nimeshaanza. Lakini sasa hata kutembea sasa kule mitaani, shida ni kwamba nimeacha shule kwa sababu nimeshindana na mwalimu fulani.
Mm.
Kulikuwa na mwalimu mmoja Chagie msela kweli.
Mm.
Hata tulikuwa tukakutana mpaka kwenye mademu yani.
Yeah.
Yeye anataka demu, mimi nilikuwa na mpenzi pale shule anaitwa Donata.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ananipenda sana. Ila yeye alikuwa form 4, mimi niko yani nilimkuta yuko form 2, mimi form 1. Sasa tukaendelea naye hivyo hivyo mpaka form 3 mimi nilipofika, yeye yuko form 4.
Ah, okay. Yeah. Yeah.
Unaona?
Mm.
Ila na yeye alipata matatizo.
Yeah.
Alikuwa na mapepo.
Mm.
Na yeye akumaliza.
Mhm.
Tena yeye alipata shida sana. Amepelekwa kwa waganga wapi?
Mm.
Kwa mapepo yani ni shida kuyaondoa kwa waganga, ni shida sana.
Ni hatari. Mm.
Lakini yeye alikuwa na maisha mazuri, baba yake ameenda kwa waganga karibia, yani waganga wengi sana.
Mm. Mm.
Lakini hata ukimwona sasa hivi hajatengamaa, bado yuko vile.
Mm. Bado uko vile vile.
Alikuwa na mapepo yale ya kuru, yani sijui kuna watu walimtega, yani mapepo yani yanatokea tu ghafla pale Sasa hivi yuko kama yeye.
Mm. Yuko wapi yeye sasa hivi? Kama mnawasiliana?
Mawasiliano yanakuwa yanakuwepo pia, tena tunapotezana.
Kwa nini usimlete hapo ulikopona wewe?
Yote yatawezekana kwa baadaye.
Mm.
Nitamleta, lazima kuna watu wengi nitawaleta.
Mm. Ehe, kwenye pale.
Kwa sababu wale ni kama mimi ufahamu tayari nao mwingi.
Mm. Mm.
Watu kama wale sio rahisi. Yaani kwa sababu wewe ukisema tu kwamba nimlete, yale mapepo yanakuwa nishajua.
Mm.
Kwa hiyo tafanya juu chini ili usielewane naye.
Ah.
Unaona? Kwa kuna taratibu pia za kufanya ili yeye akueleweke urahisi zaidi.
Mm. Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo sio kukurupuka tu.
Eh, sawa.
Unaona?
Mhm.
Kwa hiyo nikaona nitaendeshaje haya maisha pale kijijini, nikasema hapana.
Mm. Mm.
Nilime bustani.
Mm.
Tuanze kulima bustani.
Mm.
Kuna jamaa yangu alikuwa ni rafiki yangu sana, lakini yeye alikuwa somi. Nikamwendea pale nikamwambia, bwana mimi bana nimemaliza, ndio hivyo tena sisomi tena. Ila mimi nilikuwa nawaza tuwe tunalima bustani.
Mm.
Sema, rafiki yangu utalimaje bustani huna mtaji?
Mm.
Sema ni kweli brother, lakini
Mm.
we kubali tu.
Mm.
Kasema poa, kama inawezekana tulime.
Mm. Mm.
Wewe una mashamba, kwenu mna mashamba eh? Na mimi kuna mashamba eh?
Mm.
Hapana, tulime bustani inawezekana.
Mm.
Nikaenda kukutana na mtu mmoja nikampa hilo wazo, akasema, alikuwa ni mtu mzima, akaniambia ni sawa, lakini kama huna mtaji fanya kitu kimoja.
Mm.
Kuna jamaa mmoja ana duka la pembejeo za kilimo.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa uende kule maeneo sasa jirani, vijiji jirani, yani panaitwa Chikobe kule, Chikobe.
Mm.
Akasema nenda kwa yule jamaa Samuel, anajiita Samuel, ukaongee naye.
Yeah.
Nikawa nimechukua basikeli yangu nikakimbia mpaka kule, nikaenda kumweleza, brother bana, mimi na shida hii na hii na hii. Kwa hiyo kama vipi mashamba tunayo tena mwambao kabisa mwaziwa, yani yenye maji, yani hauwezi kunanili, kama una mashine unakuwa unamwagilizia tu fresh.
Mm.
Kwa hiyo kama vipi tuamini, tudhamini, tulime bustani.
Mm.
Nikasema inawezekana, lakini sasa mpaka niangalie eneo lenyewe.
Mm. Ah.
Alafu sisi tulikuwa tumeshaandaa kwanza eneo.
Ah, nye eneo lenu.
Tuliamua tuandae kwanza eneo, tuandae. Baada ya hapo tukamfuate huyo jamaa, ndio atashawishika kiurahisi, kwa sababu tungemuonyesha tu eneo limesha bado halijali.
Mm.
Unaona, jamaa kama amekubali, tukalima bustani, tukavuna, tulipovuna tukawa tumepata milioni 1, tukauza, kwa sababu yule mfadhili tayari alikuwa na watu wake ambao wanafanya hiyo biashara,
Mm. Eh. Mm.
akawa amewaleta kutoka Geita.
Mm.
Na jamaa mmoja anajiita Fau, ndio alikuwa anafanya hizo biashara za kulangua matikiti maji.
Mm. Yeah.
Unaona, akawa tukawa tumemuuzia, akaja na gari kule, akapakia mzigo, akawa ametupa chetu.
Mm. Mm.
Ilikuwa kama milioni 1 kama na 100,000 hivi.
Ah, baada ya kuuza.
Baada ya kuuza.
Ehe.
Unaona, mfadhili akawa amechukua 500,000 hivi.
Mm. 500,000.
Ya, 500,000 akachukua.
Mm.
Unaona, sisi tukawa tumechukua 500,000 yetu, lakini kuna baadhi ya matumizi makato ndio ikawa ile laki ndio ikawa imefutika hivi.
Mm.
Unaona, tukawa tumegawana sisi, tuligawana kama 236,000.
Mm. Yeah.
Unaona, mimi hiyo 200,000 sikujua ilikoelekea.
Mhm. Mm.
Yaani niliambulia tu kununua baskeli ya 60,000.
Mm.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anauza hiyo baskeli, nikampa 60,000, lakini hela iliyo nyingine sikujua imeelekea.
Yeah.
Yaani nilijikuta tu nimetumia tu matumizi ya luxury tu ikaisha.
Yeah. Mm.
Kitu ambacho mimi sikutegemea, kwa maana nilikuwa nimeshakula kiapo kwamba nifanyie biashara, ila hela sikuiona kabisa ile.
Yeah. Mm.
Yule jamaa rafiki yangu sasa, tulikuwa marafiki sana, unaona, lakini yule jamaa kama amefungua biashara, akaanza kuuza nani mitumba, yale majinsi, nguo za mtumba hizi, akaanza kufanya biashara, ila yeye akawa amefanikiwa sana.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Sasa baada ya kuanza mtaji wake kukua, mimi akanichukia sana, yaani akawa hataki hata kusalimiana naye yule jamaa, yule rafiki yangu sasa, unaona, maana alinunua kila kitu.
Huyo mwenzio. Mm. Mm.
Wakati huo alikuwa hana hata kitanda, alikuwa anakuja hata, yani alikuwa anakuja mpaka nyumbani kule tunalala siku zingine, maana alikuwa analala chini kwake.
Yeah.
Lakini ikatokea yani alipoanza tu kufanya hiyo biashara akafanikiwa sana huyo jamaa.
Mm.
Mhm.
Yani akawa na uwezo, yani akanunua kitanda, akanunua sabufa, akanunua kila kitu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ukweli alinilingia sana.
Mm.
Mimi nikienda kwao kuwasalimia, naongea tu na mama yake, yani hata kama yeye yupo hatamani hata kuniona.
Mm. Na hamkugombana?
Hatukugombana.
Mm.
Mpaka marafiki, unajua kuna watu pale kijijini walikuwa wanajua sisi ni marafiki. Kwa hiyo akaona tena hatuko karibu, hatuko karibu naye, siko karibu naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikaonekana akana niuliza sana maswali, kwa nini huyu rafiki yako, kwa nini tena amui pamoja, mkai pamoja mkaongea, ni mbona yeye yuko kivyake?
Mm.
Nasema kaamua hivyo. Sasa kama kaamua hivyo mimi nifanye nini?
Mm.
Unaona. Lakini siku moja nimekaa pale nyumbani, maana ilikuwa ni barabarani.
Mm.
Nikamwona yule rafiki yangu na rafiki yake tena, maana alikuwa ameshatengeneza tena, ameshakuwa na rafiki tena ambaye anafanya naye biashara ile.
Mm.
Nikamwona wamebeba kuku.
Mm.
Kuku huyu mwekundu.
Kuku mwekundu.
Kuku mwekundu.
Mm.
Yule rafiki yake amebeba kuku mweupe.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Wanaenda kijiji jirani.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini wameenda wakarudi jioni, bado hata kile kipindi wanarudi, ule muda wanarudi, mimi nikajikuta nimeshafanya kazi zangu na penyewe nimekaa tu, nimekaa nikawaona tena na wenyewe wanarudi.
Mm. Eh. Mm.
Hawana zile kuku.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Akili kanituma, hawa watu walikuwa wapi?
Eh. Eh.
Unaona?
Mm.
Kasema yani wako busy.
Aha.
Maskini mimi nilikuwa rafiki yake, lakini hata aliangalia tu mara moja hata hakujali basi.
Eh.
Sema hawa watu vipi? Wameenda na kuku. Tena kuku ambao mimi nawaonaga ni hatari sana.
Eh.
Wamerudi.
Mm.
Sasa kwa hiyo siku kwa kweli sikuwa sawa.
Mm.
Akili yangu ikawa ni akili ya kuwazawaza tu mambo fulani hivi ya labda kwamba walikuwa wameenda kunifanyizia ubaya.
Mm. Eh.
Unaona? Kumbuka mimi kipindi hicho nilikuwa sijawahi kwenda kwa mganga.
Ulikuwa hujawahi. Mm.
Na haya matatizo yote ya kutokusoma na nini nilikuwa sijawahi.
Mm.
Lakini baada ya kumaliza ile hela tuliyokuwa kwa sababu nilikuwa ile bustani tumelima muda mrefu na bado ile hela imeisha hivi kinyamela nyamela.
Mm. Mm.
Nikasema hapana. Na bado mimi nimeacha wale wanasoma, rafiki zangu wanasoma ambao hata mimi nilikuwa na akili kuliko wewe wenyewe.
Mm.
Lakini walikuwa na wenyewe nimewacha wanasoma. Nikasema hapana, lazima niwe tajiri.
Mm. Yeah.
Lazima niwe tajiri. Masomo ndoto niliyokuwa naitegemea imeshakufa tayari hiyo.
Mm.
Unafikiri nitakuwaje? Hapana.
Lazima utafute njia nyingine.
Lazima nitafute njia mbadala ili na mimi hawa nakuja kuajiriwa na mimi nimeshakuwa na uwezo tayari.
Mm. Mm.
Unaona? Ndio mara ya kwanza kuna jamaa moja
Mm. Mm.
nikaulizia kuhusu mganga. Jamaa kanieleza, akaniambia kuna mganga fulani yule anaweza na imani anaweza kutatulia matatizo yako.
Yeah.
Nikasema sawa, mimi naenda.
Okay. Mm.
Kwa tumeenda naye.
Mm.
Bila yeye alipofika pale yale maeneo akanionyesha tu kwamba ni pale.
Mm.
Akasema poa.
Hamkufika.
Hatukufika naye bana, nikaa nimeenda.
Hamkufika naye yani. Ehe. Mm. Mm.
Kumbuka zile changamoto zimeshaanza kunipa ujasiri.
Eh, umeanza kuwa strong. Huna uoga.
Nimeshakuwa strong, sina uoga, niko radhi kufa tu tayari, hata nikufa kwani kitu gani?
Jasiri. Eh.
Nikaenda.
Mm.
Yule mganga nafika pale,
Mm.
alikuwa na mtu anamwagua.
Eh.
Lakini cha ajabu nilipofika tu
Mm.
akasema, huyo mgeni aliyekuja mwambieni apite, mwambieni aje.
Mm. Mm.
Sikukaa pale nje.
Ulikuta kuna watu lakini.
Nilikuta kuna mtu mle ndani, majini yamepanda sasa ile mganga.
Mm. Mm. Eh.
Yule mtu mwambieni aje.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nilipofika yule jamaa aliyekuwa anaaguliwa akaambiwa atoke mle ndani.
Mm.
Kafika nikakaa. Unaona? Yale majini yakapanda.
Mm.
Akasema, "Se," yakalia.
Majini ya nani?
Majini ya yule mganga yakaonyesha msisitizo wa kulia, yani kama mimi kwamba nina shida kubwa sana.
Ehe. Ehe.
Kalia sana. We kijana, tunakuona ni mstaarabu sana.
Mm.
Eh?
Mm.
Kwa nini hichi? Kwa nini hivi ni kweli tunachokiona?
Mm.
Akasema nini sasa?
Mm.
Oh. Tunakuona ni mstaarabu sana lakini kuna matatizo hapa.
Mm.
Tunamuona rafiki yako Alikuwa ameenda kuchukua nyota yako. Na wewe tunakuona kabisa kuna rafiki yako ulimuona ana kuku. Alikuwa ameenda kukufanyizia ili yeye afanikiwe.
Kwa umefika wanaanza kukueleza wewe kabla wao hujawaambia.
Wananieleza mimi. Na hiyo ni siku ya kesho yake tu, mimi akili ilinituma tu niende kwa mganga yule.